Miaka mingapi sasa hivi umekuwa Milele?
8.
8
No, Milele sasa hivi ni miaka 2 kwa nadhani wauliza Kwa industry.
kwa industry. Kwa hiyo kwa industry 8, Kwa Mediamax mwaka wa pili.
8. Milele huu ni wa pili. Yes, huu ni mwaka wa pili.
Umefanya kazi Milele, umefanya show na Wilbroda, umefanya show na Tricky, umefanya show na Mulamwa, umefanya show na Anita Santure, umefanya show na Vini Baite.
Yes.
Ni nani ambaye unaona vibe lake yani hivi mpaka uambiwe huyu mpaka mtoke hapa, utasema ni yeye? Yaani vibe lake hivi ulilipenda kabisa na ukasema huyu jamaa ama huyu madam nikafanya naye show kila siku hapa, basi itakuwa fresh.
Na ni kama pabaya.
Hapana, uko sawa. Hao wote nimekutajia.
Sasa sikiza. Comedians wote wenye wako Milele ni wazuri sana.
Nani ambao unaambiwa hivi?
Lakini kuna mtu ambaye una click naye rahisi.
Chemistry yenu inaendana hivi.
Nimefanya kipindi na Wilbroda, tumeclick sana on air because ya age difference yetu. So yani niita we kijana, mimi namuita we mama. Yani watu walipenda.
Okay.
Umeelewa? Lakini hakuna mtu ambaye nimefanya naye kipindi nikasema huyu tukipewa kipindi hii Kenya itasimama kumliko MC Tricky.
Kwa hivyo Tricky.
Anakuja MC Tricky, alafu sasa hii Mulamwa ambaye nafanya naye kipindi. Mulamwa ni mzuri sana.
Ila
Mulamwa ni si ati ila nafanya naye kipindi.
okay.
Lakini kwa mfano tufanye, yani mtu ambaye nilifeel yani tuko na sasa hii niko na chemistry na Mulamwa sana.
Vile mmefanya kwa muda sana na ile show.
Naelewana naye sana. Tumefanya naye kwa muda sana. Yani najua paka chenye atasema next. Lakini kati ya hao wote naweza kuwa kumrank MC Tricky. MC Tricky ni ana kitu inaitwa experience. Unajua kwa nini namweka MC Tricky number 1? Sababu MC Tricky ananifundisha mimi. Ni comedian lakini ananifundisha radio.
Na hajasomea yule.
Umeelewa? Na hajasomea. Ananiambia bro, sasa hii tunasikizwa na watu fulani fulani, tuzungumze hiki.
Aha.
Umeelewa? Huyo ni mimi mwenyewe nimesoma hiyo course. Lakini namrank MC Tricky hapo sababu kulingana na mimi anaelewa. Mimi na Mulamwa sote tumeingia. Hata sasa hii nikaitwa radio nyingine, natoka na Mulamwa na mngoa anaenda naye.
Lazima huwezi mwacha peke yangu.
Nitawaambia mimi hamuniiti paka Mulamwa.
Aha.
Lazima nikuje na Mulamwa.
Aha.
Hiyo sikatai.
Okay.
Lakini nazungumza, umeniuliza swali kulingana na yule ambaye yani niliona huyu tukifanya naye kipindi tunaweza kwenda mbali. So naweza ika MC Tricky alafu Mulamwa pale.
Mulamwa. Sasa umetoka Pwani. Wanahabari wengi wa Pwani, juzi nilikuwa nazungumza na DK. DK ni mwanahabari ambaye anafanya na kipindi ki radio fulani iko pale Malindi pale. Na DK akawa ananiambia Pwani malipo wanahabari wanateseka kule.
Yeah.
Wewe umekuwa kule miaka kadhaa, mateso ya kule vipi? Malipo ya wanahabari kule vipi? Ni kweli malipo duni ndio maana mnahamia mjini?
Yes, ni kweli. No, ni kweli kabisa. Sitakataa.
Okay.
Lakini hatuwezi pia kulaumu sana sababu kitu kimoja. Kila kitu kiko Nairobi.
Okay.
The whole industry iko Nairobi.
Kwa hivyo tusirudi kwetu sisi, tubaki.
Asi ati tusirudi. Pwani pia iko malipo, lakini biashara zafatwa Nairobi.
Aha.
Hizi media za pwani zikianzishwa, hata nikiwa Sauti ya Pwani nilikuwa nasema kila saa. Hata nikiwa Baraka FM. Baraka FM nilikuwa natengeneza pesa kweli, lakini 90% of the businesses zilikuwa zinatoka Nairobi.
Ah. Kwa hivyo wanaleta biashara kule.
Umeelewa? Wanaleta biashara. Usipokuwa na marketers wajanja wa kukuja Nairobi kutafuta biashara, kuzungumza na agencies na kadhalika, radio yako haitatengeneza pesa. Na hiyo ndio inashinda wa pwani.
Haitatengeneza hela.
Radio ambazo zinafanya vizuri kutoka pwani ni radio ambazo zinakuwa owned kutoka hapa Nairobi.
Okay.
Kwa mfano Msenangu FM ambayo inakuwa
Na mimi iko under Media Max.
iko under Media Max. Bahari ambayo iko under Royal Media Services.
Bahari. Royal Media. Huh?
Maana zinafanya vizuri sababu ziko na benefactor. Tayari kuna watu ambao wana sort mishahara na nini na nini. So wewe presenter Kai uchukue uanze radio yako. Umeelewa? Huna hizo connection kwa sana.
Yeah.
Hata ile hela ambayo umeweka kuwekeza pale itaanza kuisha kitambo ianze kurudi.
Umekaa kwenye industry miaka 8.
Hiyo ndio shida.
Umejifunza kitu gani kwenye hii tasnia ya wanahabari?
Hii tasnia inabadilika kila siku. Vitu vitatu nimejifundisha. Hii tasnia inabadilika kila siku. Hii tasnia watu hawapendani.
Aha.
Umeelewa? Na hii tasnia yetu pia inahitaji uwe na bidii sana. Hii tasnia yetu nimejifundisha hivi, ukifika Nairobi, uking'ang'ana ukiingia Nairobi hivi, ukikanyaga mguu Nairobi, umetoboa.
Kikanyaga.
Utauenjoy wanahabari, yani utaenjoy, sasa hii course ambayo nimeifanya, Sasa at least kidogo naweza ku appreciate
Manufaa ya wewe kusoma sasa.
Lakini Nairobi ni kugumu, mtu asikwambie kitu. Nairobi kuna competition. Because kila mtu ni mkali Nairobi. Sio Radio Maisha, sio Radio Jambo. Kila mtu ni mkali. Nimejifundisha lazima ukuwe mjanja na ujue unataka nini. Ukikuja Nairobi usikuje tu wewe kama mtangazaji. Wewe ni mtangazaji wa aina gani? Mimi ukinisikiliza ni mtangazaji mwenye yes niko serious lakini siko serious, nina ucheshi mwingi pale ndani.
Hueleweki.
Sababu nilikaa chini nikasikiliza radio zote. Hakuna mtangazaji ambaye bado anaweza kuuza biashara na pia ana hizo mbwembwe za ujinga ujinga hapo ndani. Nikasema hakuna hii element.
Wacha ni ikae ijionyeshe kwangu.
Wacha niingie niwe peke yangu. Umeelewa? Because kila mtu ako serious na nini na nini.
Aha.
Kila mtu ako serious. Mi na Anita tunafanya kipindi na sisi wote si comedians. Lakini ukisikiza kipindi chetu waweza cheka mpaka uanguke chini.
Aha, yeah.
Na sababu gani? Sote sisi ni wacheshi. Umeelewa?
Mmejitambua na mkasema hii ndio njia tuifuate.
Hii ndo brand yetu. Tuiweke hivi. Yaani tuweke, tuko na ujinga mwingi. Yaani ukitusikiliza tuna story nyingi za ujinga ujinga.
Aha.
Mimi ukinisikiliza utacheka kama ambaye mimi ni comedian na mimi si comedian, mimi ni mtangazaji.
Yeah.
Nikaona hapa kuna space. So lazima ukuwe mjanja. Hicho ndio kitu nimejifundisha. Ujue mimi ni mtu wa aina gani, nimejibrand vipi na mimi nitafanya vipi kipindi. Ukuwe tofauti kivyako. Umeelewa?
Sawa, kwa sababu hiyo wewe umekuja mjini huku. Umekuja mjini, ni kitu gani ambacho kinakupatia nguvu ya kupambana zaidi kila siku? Sometimes unakosa labda hata usingizi. Kitu gani ambacho kinakupatia ile ari ya kuzidi kupambana?
Mke wangu. Mke wangu. Wife na watoto wangu.
Hao kabisa.
Hao watu wanaweza nikosesha usingizi. Na mamangu, nikikumbuka mamangu. Unajua mimi babangu alipass. Nilikuwa nampenda babangu sana. Sana. Tulikuwa marafiki hivi in fact. So alipopass, ikawa yes, nampenda mamangu, hakuna mtu ambaye hampendi mamake.
Yeah.
So wakati nilipokutana na wife wangu, alifeel ile gap ambayo ilikuwa, alinielewa, yani alijua huyu kijana anapitia hiki na hiki na hiki bado.
Gap ya baba.
Yani aliijaza. So yani naona sahi nikaanguka chini hivi, yeye ndo mtu wa kwanza atapigiwa because anajua yeye ndo rafiki yake Meshack mkubwa. Hakuna mtu mwenye hajui vitu yeye anajua. Umeelewa?
Okay.
So si mke wangu peke yake, ni rafiki yangu. Umeelewa? Hata sometimes naweza commentiwa pale kwa Facebook, Jilani sijui nini nini. Aone acheke, yeye aone acheke.
Kama kuna mwingine niliona ulikuwa umesema ulizeni swali ni wajibu. Kuna mwingine akasema mtaachana na mke wako.
Nikawa
Aliuliza bado uko naye yule?
siwezi mwacha yule. Siwezi mwacha. Tumetoka naye mbali. Alafu pia kitu kimetuleta karibu sana ni vile tumepitia. So huwa nikiamka asubuhi, kitu ambacho kinanifanya napata ile energy ya kuamka asubuhi ni kwamba tulijiambia tukitoka Mombasa. Anapenda kusema msemo mmoja, huwa anasema, babe, hatukuja Nairobi kuangalia bahari. Maanake bahari hakuna.
Hakuna huku.
Tumekuja kutafuta pesa.
Aha, tuzitafute sasa.
Kwa hivyo go get it. So huwa ananipatia ile motisha. Sasa nikiangalia na wale watoto wangu nauliza, na miaka 2 Nairobi. Lazima niwalishe. Life yao imebadilika, nishawabadilishia maisha hawa.
Si pwani huku.
Na huku si pwani, nishawabadilishia maisha. Hata kizungu yenye wanaongea wananishinda hata mimi baba yao. Inshallah kaka.
Zungumza na your followers, wasikilizaji wako, mafans wako, unawaambia neno gani mwaka 2023? Watarajie mambo gani kutoka kwako kama Meshack Jilani?
Kwanza kwa mafans wangu, sijui niwape nini ya watu. Unajua tulianza kipindi na Mulamwah last year tu, juzi, I think May, kama siko May June hapo. Yaani hicho kipindi wamekibeba ndugu yangu. Wamekibeba. So kwa mafans wangu wote, mafans ambao wanasikiliza show Konki, mimi na Mulamwah, tunawashukuru sana. Yaani hatujui tuwapatie nini ile kiukweli. Sijui niwapatie nini. Mmetufanya to grow, tunawapenda. Mimi na interact nao pale Facebook. Yaani mpaka sometime wife wao wazusha kabisa. Sababu napenda kuinteract nao because nasema hawa ndio watu wangu hawa.
Unawapea time.
Umenelewa? Hawa ndio watu wangu. So hii 2023 tunapeleka show mbali sana. Hilo ndio lengo letu la kwanza. Unajua tulipovuka mwaka tu hivi, the next kama tarehe 3 tukapigana na Mulamwah. Kaambia vipi bro?
Aha.
Hii mwaka tunafanya nini? Akaniambia kwanza pesa. Akamwambia tuweke pesa. Akamwambia wewe unapenda pesa sana Mulamwah, tuweke pesa kando. Tupange kipindi. Mulamwah akaniambia tutaimumunya ndugu yangu. Tuimumunye, huo ndo msemo wetu.
Yeah.
So huu mwaka ni kuimumunya zaidi mpaka tufike lile lengo letu.
Mhm.
Si tunataka kuwa number 1 afternoon show.
Mm.
Number 1 afternoon show.
Mm.
Pale itatufanya tufikie lengo. So kwa wale mafans wetu, asanteni sana.
Okay. Mm.
Kwa yule kijana ambaye anaanza, anajiona mdogo, anajiona mwembamba, umeelewa?
Mm. Mm.
Anajiona yeye ni mtangazaji lakini anajiona mimi mazee nitafika kule. Ndugu yangu, dadangu, kama mimi niko hapa tunapiga hii story, we pia unaweza.
Yeah.
Kitu cha kwanza weke tu Mungu mbele. Mungu ndo mtu asikudanganye lolote.
Mm.
Mungu ndio kila kitu. Yeye ndo anapatiana na yeye ndo anatoa.
Mm.
Kwa hivyo we muombe Mwenyezi Mungu tu, mwambie Mungu, mi nafasi yangu ikifika nipe.
Mhm.
Unajua huu Mungu pia tunamwomba vibaya. Unafaa ukianza kuomba unamshukuru Mungu kwanza, asante sababu napumua, nakula, niko na uhai.
Mm. Mm. Aha, aha.
Umenichagua mimi, wengi wamekufa, wako mochari.
Mm. Yeah.
Alafu ukishamshukuru ndo umuombe unachotaka.
Chenye unataka sasa.
Straight to the point, mwambie Mungu, mimi nataka hichi na hichi na hichi, naomba unisaidie.
Mm.
Na uwe mwaminifu, mambo yako yatajipa.
Mm.
Talanta bila hard work hakuna mahali ambapo utaenda. Uweza kuwa ni mtangazaji mzuri uko huko Malindi ama wapi, ama uko huko Kakamega, na wewe unajiona wewe ni mtangazaji mzuri, una talent, lakini usipomweka Mungu mbele na kama hauna bidii, utabaki hapo hapo mahali ulipo mpaka wa leo, hautawahi grow.
Mm. Mm. Aha.
So hiyo ndo advice tu kidogo ambayo nimeomba nipatie mafans wangu. So pale katika social media hata wanaziposti posti hapa na pale, huwa napenda kumshukuru Mungu sana, maana yeye ndo kila kitu.
Mm.
So pale katika social media wakinifuatilia Meshack Jilani pia sawa, nitakuwa napatia motivation za hapa na pale na nini. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.